Kwa hiyo nawashukuru na nawapongeza kwa utumishi wenu kwa kipindi hiki chote ambacho tumekaa miezi 6 pamoja, lakini tumeweza kufikia hii wiki ya utumishi wa umma inayoanza tarehe 18 mpaka tarehe 23. Tunawashukuru kwa ushirikiano, kwa kazi zote mnazofanya hadi bajeti yetu imepita vizuri bila vikwazo. Na siku ile ma DPP waliniambia hata wakulala macho, yaani tulitoka tu tukapita pia, kwa sababu mlijibu vizuri na mlitetea data zenu vizuri. Huko ndo tunataka tufikie. Sasa ndugu watumishi, baada ya pongezi hizo, nikiri kwamba miezi 6 hii kwa nafasi hii ya uwaziri, mimi na mawaziri wenzangu tumejifunza mambo mengi mazuri, lakini pia tumejifunza changamoto. Umesema sio kero, changamoto nyingi, lakini za upande wa watumishi kama watumishi, lakini za upande wa wananchi wanaotarajia huduma zetu sisi kama watumishi, lakini na upande wa watumishi wengine ambao tunawaongoza katika ngazi za mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa. Lakini ambacho tumekigundua mimi tukijadili na mawaziri wenzangu na makatibu wakuu, changamoto asilimia karibu 80 zina majibu, na majibu hayo yatapatikana tu kama kitu kinachoitwa coordination, teamwork, working arrangement ambazo ziko coordinated zitafanyika. Tutajikuta kwamba tumezipatia majibu changamoto hizo zinazotuzunguka sisi ndani na zile ambazo watu wanatuletea. Sitaziainisha moja baada ya nyingine kwa sababu nyinyi najua mnazijua vizuri. Na ziko changamoto zingine ziko ndani ya uwezo wetu, zinatoka kwenye mikono yenu zinakwenda mbali, wakati zingeweza kujulikana tukazimaliza wenyewe, na tukawa sisi ni darasa la kuwafanya watu wengine wajifunze tunazimalizaje, ili kwenye zile ndoto za kusema kila miezi mitatu tuwe tunakaa tunapiga ng'ombe wetu, tuwe tunaambizana tumepunguza ngapi, tumepunguza ngapi. Kama mtakumbuka Disemba 9 nilipokuja kuripoti Wizara ya Afya nilisema mbona mimi naona kama vile tunaweza kawa the center of excellence kwenye leadership. Ndicho hicho kwa nakiona. Sasa nataka hicho kitokee kwa kuanzia na mwaka wa fedha huu. Nataka mwaka huu ujao wa fedha uwe mpya katika kuzipatia changamoto zetu majibu. Tufanye wizara yetu kama nilivyowahi kuiahidi iwe ya mfano. Hii itaanza na nyie kufunguka na kuwa wa kweli katika kuzitambua changamoto na kuziwekea mkakati wa namna gani tunaziratibu ili tunapozidi kuzitrack kila miezi mitatu tujue kwamba zimekwisha. Sisi kama sisi pamoja na zile zinazowahusu wadau wengine. Lengo halisi hapa ni kuweka mifumo ya kujenga utumishi wa watumishi wetu. Yaani kuwe na mfumo wa kujenga utumishi wenu na utumishi wangu na utumishi wa kila mtu aliyeko kwenye sekta hii, kana kwamba utumishi wake sasa uwe wa viwango ambavyo kila mmoja akikutazama wewe kama zao la sekta ya afya, maneno haya ninayoyasema apate amani na tumaini kwamba we ni mtumishi bora uliyejengeka kimfumo, unayeweza ukaongoza vitu vikaongozeka. Alafu tusikie siku moja viongozi wa taifa hili wa ngazi mbalimbali basi walitoka kwenye mikono ya sekta ya afya kwenye siku tulizoishi pamoja. Sasa tutajivuniaje hilo kama hatujajipanga kuweka mifumo itakayowajenga watumishi hawa kwenye uwajibikaji wa uzalendo, ili hii kauli mbiu tuliyoisema hapa, kujenga Afrika tunayoitaka kupitia utamaduni wa uadilifu ambao unastawisha uongozi wenye maono hata katika mazingira ya migogoro. Yaani ndani ya migogoro uone kuna fursa ya kunyosha mifumo. Hasa mimi tukiweka hapa kujenga sekta ya afya au wizara ya afya tunayoitaka kupitia utamaduni wa uadilifu ambao unastawisha uongozi wenye maono katika mazingira ya kazi na mazingira ya migogoro. Yaani migogoro inakuwa ni fursa kwa sababu ndani yake Mungu analeta ujumbe upate kuunyosha mfumo fulani ukae sawa ili hayo yasitokee.